Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Yohane wa Sahaguni, Mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Yohani alizaliwa Sahaguni, Hispania. Tangu utoto wake alikuwa na mwenendo mzuri. Alitambua udhaifu wake na daima alifanya bidii kujirudi. Alipewa upadri mwaka 1445. Alijiuzuru katika shughuli nyingine zote isipokuwa alikaa katika kanisa la Mtakatifu Agata. Humo aliadhimisha misa kila siku. Alihubiri na kuwafundisha watu katekisimu, akiazimia kuishi kitakatifu na maisha ya kimaskini. Baadaye aliona umuhimu wa kusoma teolojia. Aliomba ruksa kwa askofu wake, kisha akaenda chuo kikuu cha Salamanca, Hispania, kujifunza teolojia muda wa miaka 4. Alipohitimu alipata sifa kubwa kama mhubiri stadi na mwongozi wa roho. Baada ya miaka 9 alipatwa na ugonjwa mbaya, ikabidi apasuliwe. Aliahidi kwamba akipona atashika maisha ya kitawa. Alipona na kisha aliingia katika monasteri ya Mtakatifu Agustino. Akaweka nadhiri za utawa mwaka 1464. Alishika kanuni za shirika, akawa mtii, mpole na mnyenyekevu sana. Mahubiri yake na mifano yake mingi vilibadilisha kabisa mioyo ya watu wa Salamanca. Akaweza kuzuia mafarakano na magomvi miongoni mwa watu. Baadaye Mtakatifu Yohani alikuwa mlezi wa wanovisi. Alifanya kazi hiyo kwa hekima kubwa. Kisha akawa mkuu wa utawa huko Salamanca. Alipenda sana kuwaungamisha watu na alisoma misa kwa heshima kubwa. Katika mahubiri yake aliwaonya vikali matajiri waliowanyonya na kuwaonea maskini. Kwa sababu hiyo alichukiwa na watu wa aina hiyo. Hata siku moja mtawala wa Alba, Hispania, aliwatuma watu wawili ili waende wakamuue. Walipomfikia walishtakiwa na dhamira zao. Walimwomba msamaha naye akawasamehe. Mara nyingine wanawake aliowakaripia kwa sababu ya mwenendo wao mbaya walitaka kumpiga mawe. Mwisho inasemekana kwamba aliuawa kwa sumu. Alikufa mwaka 1479. Aliwahi kufanya miujiza mingi kabla na baada ya kifo chake. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1690.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Yohani wa Sahaguni, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Yohani wa Sahaguni, Mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.